Naam, karibu tena katika taarifa ya habari na sasa ni uwanja wa michezo na burudani. John John, nafasi ni yako.
Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Makocha wa mabondia Ramadhan Shauri na Mfaume Mfaume wametoa onyo kwa waamuzi wa mapambano yatakayofanyika Februari 5 mwaka huu uwanja ndani wa Taifa kutenda haki kwa kufuata sheria za ngumi ili mshindi apatikane kihalali. Mwandishi wetu Harriet Shija ameandaa taarifa ifuatayo.
Mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mapambano hayo ya ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo mabondia Mfaume Mfaume na bondia Ramadhan Shauri wameendelea kujifua. Bondia Mfaume Mfaume anasema amefanya mazoezi ya kutosha na hivyo mpinzani wake Mohamed Matumla ajipange.
Nawaambia mashabiki wangu jitokeze kwa wingi tarehe 5 waje kuona ninavyomshikisha adabu Mohamed Rashid Matumla.
Bondia Ramadhan Shauri anasema hatishiki na mpinzani wake, kwani tangu aanze mazoezi hamu ya kupanda ulingoni iko juu.
Mesha kinakuhakikishia kwamba nampiga kipigo je kupigwa katika maisha yake yote kwenye mechi zake zote.
Kwa upande wao makocha wa mabondia hao wamesema wamewaandaa mabondia wao ili wafanye vizuri, lakini wametoa onyo kwa waamuzi kutenda haki na maamuzi yao yasiegamie upande mmoja.
Majaji wawe makini sana kuhusu pambano hili, kwa sababu watu wameacha kazi kwa ajili ya kufanya kazi. Tuna hakika sisi kama haitokuwa longolongo ya kubebana, sisi tutawapiga tu mapema wale. Kwa hiyo marefari wawe makini na waangalie panchi.
Kwa chama ambacho kitakachosimamia mchezo huu wahakikishe sheria zinazingatiwa. Yale mambo ya kumbeba mtu kwa kuwa zamani baba yake alikuwa bondia, ni mwasisi wa ngumi, hiyo swala hatutakubaliana nalo. Na nawahakikishia Watanzania na wapenzi wote wa ngumi wajitokeze kwa wingi, waje kuona kazi ya ukweli. Sisi tutakubaliana na matokeo ambayo yatakayotokea kama tutakuwa tumepigwa.
Mabondia wote watakaopanda ulingoni Februari 5 katika ukumbi wa uwanja wa ndani wa Taifa watapima uzito Jumamosi ili kujihakikishia uzito wao kama uko sawa au umezidi. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.
Uongozi.